Busy na kazi yao. Yes.
Naam, sauti pale za Wakenya na vilevile mbunge wa maeneo hayo ya Keiyo Kusini. Biketi, umeweza kumsikia pale mbunge Bwana Rono akisema kwamba walikimbia wakati Raila Odinga alikuwa anaenda kuapishwa na kuwa rais wa wananchi kama alivyojiita wakati ule. Je, wewe kama wakili wa Musalia Mudavadi, ni kweli walikimbia ama ilikuwa namna gani?
Kitu cha muhimu, Nicholas, mimi sioni uzito sana wa hayo maneno ambayo anajaribu kuongelewa, na hayo maneno yalifanywa kwa siri sana. Kalonzo juzi ametueleza kwamba kuna maneno ambayo anajua ambaye atatuambia. Hatujui haswa ni nini kilitendeka, kwa sababu Musalia Mudavadi ameeleza ya kwamba waliambiwa waketi mahali wangoje, ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakapokuwa anaenda pale Uhuru Park atawaeleza, kisha watangamane waende pamoja. Kalonzo ameeleza tofauti. Sasa kuna stori nyingi, Wetangula ametuambia stori tofauti, hatuelewi haswa ni nini kilifanyika, lakini cha muhimu ni kuangalia ni nini kilitendeka baada ya hapo. Na unaweza jua ya kwamba haya maneno ya handshake yanaweza kuwa tayari yalikuwa yamewekwa jikoni ama yalikuwa tayari yanapikwa, kwa sababu Raila alipoenda pale Uhuru Park kuapishwa hakukuwa na askari, kukawa na amani. Kufanya jambo kama hilo ambalo kisheria ni kufungwa ama kunyongwa ni jambo ambalo linatushangaza, kwa sababu baada ya hilo jambo ama kitendo hicho cha kujiapisha wanaanza kuongea na rais. Inaweza kuwa hiyo ilikuwa inakuwa stage managed looking at the circumstances, ili kukuwe na uwezekano wa ile handshake, kwa sababu anawacha wenzake anapoenda uwanjani, anaacha wenzake anapoenda kwa handshake, kisha baadaye sasa saizi anatumia the same excuse kusema ya kwamba mimi sitaweza kuweka endorsement. Na la maana ni hili, hakuna mtu ambaye amemuomba Raila muendorse. Kalonzo Musyoka amepewa nguvu na chama chake cha Wiper akuwe flag bearer ama kiongozi wao wa urais kwa kura ambazo zinakuja. Musalia Mudavadi akiwa ndani ya ANC, chama kimempa tayari hiyo jukumu kama party leader, tukifuatilia katiba mpya ya chama chetu ya kwamba yeye ndiye atakuwa presidential candidate 2022. Hajeomba ama hajaenda kumpigia magoti Raila kumwomba kuwa akuja ya muendorse.
Naam.
Raila mwenyewe ameanza kubabaika na kuanza kutafuta narrative zingine ambazo amezoea, na mwaka huu haitawezekana kuita watu wengine majina na kungoja ya kwamba watakuwa waoga.
Aha.
Sasa pia hao wamekomaa, wataenda kura either kivyao ama wakiwa pamoja, ni watu wao ndio watawapigia kura.
Naam.
Hakuna mtu anangojea endorsement ya Raila.
Aha.
Yeye kama hawezi rudisha mkono, hizo ni tabia zake, na Wakenya watampima kwa hizo tabia zake za kukosa kurudishia watu mkono na kuweka ahadi.
Naam, Bwana Biketi, niruhusu nizungumze na Bwana Joseph Kioko. Joseph, kuna baadhi ama kuna mmojawapo wa viongozi hawa watatu ambaye amesema kwamba Raila huenda akamwacha Uhuru Kenyatta kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Unaonaje kama mchanganuzi wa siasa?
Wajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta muhula wake unaisha, kikatiba unaisha, na kidesturi, na ukiangalia demokrasia, marais wale ambao huwa wanatoka kwa kiti wakijaribu kusaidia mtu, huyo mtu anakuwa project. Na kama kuna kitu sisi kama Wakenya tumekikataa ni mtu ambao ameletwa na serikali kama project. Ukaangalia mwaka wa 2002 watu walimkataa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa vile alikuwa project ya Moi. Mwaka wa 2013 project candidate ya Musalia Mudavadi ilikataliwa kwa vile watu walikuwa wanamwangalia yeye kama project ya Mheshimiwa Kibaki. Saa hii Mzee Raila akikubali akuwe project ya Uhuru, mimi nakwambia kile kichapo kilichompata Uhuru 2002, kile kichapo kilichompata Mudavadi 2013 ndicho hicho ambacho kitampata Raila mwaka huu. Pili, na ambacho ni cha msingi, ni kwamba sahihi katika siasa hizi zetu za Kenya kuna ukosefu wa nidhamu. Watu wazima, viongozi Wanakaa mahali na wanakubaliana, kisha wanatoka wanaambia wafuasi wao. Tulimsikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema yangu 10 ya nani 10. Hakushurutishwa. Sisi wafuasi wa Kalonzo tulimsikia Raila pia akiongea ama inaitwaje inference kwamba hii itakuwa risasi ya mwisho ya Mheshimiwa Raila. Akimaliza atawaachia vijana, manake ni Mudavadi na Kalonzo na Wetangula watengeze serikali kama hatakuwa ameshinda. Hawa ni wazee na sisi lazima tutengeze mfumo na nidhamu ndio watoto wetu wajue kwamba matamshi yetu yana uzito fulani. Ikifika mahali kwamba leo unaambia mtu nitakufanyia hiki miaka 2 ambayo inaofika, kisha hiyo time ikifika unasema a, haikuwa hivyo, sikurusha risasi, oh, sikusema hivyo. Unaona, sisi hapo ndio swala nyeti ambalo tofauti tuliongee, nidhamu katika siasa zetu za Kenya. Ukweli wa mambo ni kwamba Wakenya ndio wanakura, kila mtu ana kura moja tu, lakini nidhamu lazima idumishwe. Kwa hivyo wao Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula ni muhimu wajitokeze, kama vile yule Mheshimiwa Keiyo South amesema kwamba ni muhimu wajitokeze, wazunguke Kenya, waongee na Wanakenya, maanake Wanakenya ndio wanakura. Lakini licha ya kufanya hivyo pia ni muhimu watu wakumbushane kwamba kuna nidhamu bora ya kutii yale maneno ambayo tumesema, ndio watoto wetu na watoto wa watoto wetu wajue kwamba siasa si mchezo wa uongo ama paka kupotea.
Aha. Naam. Biketi, pengine tuseme kwa mfano Raila Odinga aseme anamuunga mkono aidha Kalonzo Musyoka kama Musalia Mudavadi, na hao wote tumeona kwamba wao Musalia Mudavadi, Kalonzo, Wetangula na vilevile Bwana Gideon Moi wa chama cha KANU mwenyekiti. Tuseme kwa mfano Raila Odinga amuunge mkono mmoja kati ya hawa, pengine matokeo huenda yakawa namna gani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022?
Tayari kwanza hiyo hypothesis ama hiyo theory imepingwa. Sasa tusiangazie kwa sababu tayari haipo. Raila amesema yeye hawezi unga mkono hawa wenzake ijapokuwa wao walimuunga mkono. Na nilipomsikia ndugu yangu Kioko akiongelea maneno ya yule mbunge
Keiyo
Keyo.
wa Keiyo akisema ya kwamba hawa wajitokeze vile William Ruto amejitokeza.
Kusini.
William Ruto amejitokeza kwa sababu analia ya kwamba alipewa ahadi ya 10 na sasa amenyimwa. Kitu ambacho anakimbilia wananchi akiongelea akisema ya kwamba naomba tafadhali yule mtu ambaye alikuja kwa ndoa yetu akaribu aondoke ili sisi tuweke ama tuendeleshe ile ahadi ambayo ilikuwepo ya mimi kuungwa mkono kwa miaka 10. So si kweli ya kwamba siasa haina maneno ya endorsement. Ruto pia anaomba sana rais, na juzi hata alipoambiwa ondoka akasema hapana, mimi siondoki, mimi nilisema niko hapa na sitoki, kwa sababu bado pia yeye anategemea aungwe mkono. Raila Amolo Odinga, tulisikia ndugu yake Oburu akisema ya kwamba marais sasa tumepata the biggest endorsement, tumepata endorsement ya rais, tumepata endorsement ya system. Kitu ambacho tumekuwa tukipoteza ni system. Sasa anasema watu wa Wiper, watu wa Western hamjekuwa na umuhimu kwangu, sasa nimepata system. Vile nimepata system, nyinyi mnaweza enda mjinyonge, mimi niko na system na mara hii nitatoboa. Kioko amesema vizuri sana, unapoungwa mkono na serikali tayari umeanza kupoteza utamu kwa wananchi, na hiyo imeonekana kwa sababu unaona Raila sasa anaanza kuwa na wasiwasi. Kwa mara ya kwanza Raila anaenda kura peke yake na hakutakuwa na post election violence kwa sababu mara hii Raila anaenda kuonekana kwa hiyo misingi ya ODM akiwa peke yake.
Naam.
Mimi nataka niseme hivi nikimalizia ile swali ambalo umeniuliza. Hawa vigogo wengine, kwa sababu Raila mwenyewe na Uhuru Kenyatta wamesema Wakenya waje pamoja kwa misingi ya BBI. Hawa wameamua ya kwamba sisi tutaendelesha kuunganisha Wakenya, ijapokuwa watu wengine wametudalali, lakini sisi tutazidi kuja pamoja ili tuhakikishe kuwa ile ndoto ambayo iliwekwa ya kuweka Wakenya pamoja inatimilika.
Naam.
So hakuna kitu kibaya hapo kisiasa hawa kuja pamoja, Raila kuwepo akose kuwepo, ile safari itaendelea.
Biketi, niruhusu ni Pate maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Nakuru, wanasemaje kuhusiana na hili siasa za kutawazwa?
Na mtazamaji, ni siasa ambazo siku za hivi majuzi zimekuwa zikigonga vichwa vya habari, wakati ambapo wale viongozi wa NASA wakiongozwa na Raila Odinga, Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka wamekuwa wakivuana nguo hadharani, wakisema kwamba Musalia na Kalonzo wakisema kwamba ni wakati wa Raila kuregesha mkono na kuunga mkono, na Raila akisema kwamba katu hatowaunga mkono manake hawakufika katika siku yake ya kuapishwa. Je, ni lazima mwanasiasa katika taifa la Kenya atawazwe na mwenzake ili aweze kugombea kiti chochote? Nazungumza na kina mama wawili, hawa ni wanasiasa mashinani. Mmoja aliwania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nakuru, Grace Karuga. Grace, tuanze nawe na nitaanza kwa hilo swali ambalo nimeuliza, lazima mwanasiasa atawazwe na mwenzake kabla ya kugombea kiti?
Asante ndugu yangu, kwa majina naitwa Grace Koi Karuga. Niseme nichukue fursa hii kwanza kusema inaghadhabisha tukiona viongozi wetu haswa wale ambao tunawaangalia in the national limelight wakiweza kutoana nguo pale katika runinga zetu. Niseme mimi maoni yangu haswa sio lazima. Sio lazima kwa sababu as much as tunataka kufocus kwa watu kama wanasa, nikiongea panaongea kama mwakilishi wa chama cha KANU kwa wamama. Na niseme kwa muda mrefu labda mtu kama my party chairman alikuwa anaonekana ni kama he cannot be his own man. Lakini sasa amekuwa ametokezea, amekuwa mwenda pole, amekuwa akiweza kwenda sasa mahali maeneo tofauti. Ile agano ama ile covenant ambayo watu wa NASA walikuwa nayo, mimi haswa siwezi taka kucomment juu yayo kwa sababu sijui, lakini ni vizuri saizi hawa ni viongozi ambao wamekuwa katika, wengine wamekuwa vice president kama Musalia Mudavadi na Kalonzo. They are people by sasa wanafaa kukua wamejitokeza kimasomaso kabisa na tuweze kuona ushujaa wao, ilhali hadi saizi tunaona ni kama bado wanaegea kwa upande wa baba. Baba kuna haki yake kama mwanakenya yeyote, ni demokrasi yake. Akisikia bado risasi ijaisha, yeye ndo anajijua uzito wake penye imefika. Kwa hivyo sioni ni vyema wakiweza kutoana nguo pale kwa.
Naam, Grace, narejea kwako, wacha nimhusishe Ann hapa, Ann Mwithaga. Swali ambalo nitakuuliza, najua umekuwa ukifuatilia mvutano huu wa NASA, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Unahisi kama ni nani ambaye kidogo anasema ukweli? Je, Raila waunge mkono ama hawa jamaa pia wajitoe wenyewe waseme sisi ni wanaume na waombe kura wenyewe?
Kwa majina naitwa Ann Mwithaga, mkaaji wa Nakuru County. Na kusema ukweli, unajua siku hizi huwa tunajionea mavurutano mingi yenye ileti haitufurahishi kama wananchi. What I would say ni waketi chini kwa drawing board, waketi waangalie waone ni kiongozi mgani atafaa wananchi wa Kenya. Tunawapenda wote, ni viongozi wetu, but tunaona hii mvurutano yao haitusaidii sisi kama Wakenya. Tutaki kuona mivurutano kila kona kwa wanasiasa. What I believe, mtu kama Raila wakiamua tena kumshikilia, ako na block, wamshikilie tu wafike kwenye wanaenda, wananchi wamchague. Kama ni Musalia, that is why I'm saying they have to sit down together. Tutaki kuona wakirushiana maneno, wote ni viongozi, wamesimama kwa hizi viti, wako na watu behind them, they have followers. Kwa hivyo it is good if they can just sit down and choose one person they want us to follow.
Na mbona
Naam, huyo hapo anasema waketi wazungumze na wakubaliane. Bwana Kioko, tukimaliza semi zako za mwisho pengine, na nitakuuliza hili swali maanake Kalonzo amesema kwamba anaomba tu endorsement ya Mungu na wala haamini madeni ya siasa.
Mkweli, manake sisi sote wa Kristo tuamini kile Mungu amkuahidi na kile Mungu amekudhamini kwa kweli atakupa. Usidhamini mwanadamu, mdhamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapo kile Kalonzo ambacho amekisema ni cha kweli. Lakini pia hii siasa ambayo tuko nayo leo hii na pale tumefika, wakati ule Kalonzo, Raila, Mudavadi, Wetangula walikuwa wamesimama mahali pamoja. Kweli Wakenya waliona mabadiliko na waliona opportunity ya kushinda. Wakitawanyika kwa sababu yoyote ile, wakikubali kugawanyika katikati, mimi nakwambia ushindi utaenda mahali kwengine, na wote hawa baada ya kura watakuwa wanalilia nje. Ni muhimu waje wakae, kama vile yule binti amesema, wakae wakubaliane. Kuna msemo wa kizungu unasema ukinidanganya mara moja sawa, mimi ninakosea, ama we mwerevu. Ukinidanganya mara ya pili, basi mimi ni mjinga. Ama kitendo kile unachokifanya kila siku na unaanguka, Alafu unaendelea nacho na unaanguka. Kukiregelea tena hakitakupa solution tofauti kama zote zile ambazo umekuwa ukifanya ni kuanguka. Kwa hivyo kuna umuhimu NASA, wale ambao walikuwa vigogo wa NASA wajiangalie, wajiulize, je, tukiendelea na mzee Raila tutashinda ama hatushindi?
Naam. Asante.
Tukileta damu mpya tutashinda ama hatushindi? Mimi naamini wakimpa Mheshimiwa Kalonzo nafasi hiyo wanaweza toboa, lakini hayo ni yao kama wazee, wajipange, watupe mtu mmoja ambao tunaweza mshika mkono.
Aha. Aha. Asante sana Bwana Kioko. Biketi, semi zako za kufunga kipindi.
Mimi nasema ya kwamba mtu aonwe vile alivyo. Ile MOU ambayo Kioko ameeleza ya wakati wa KANU, tunajua Raila alifanya nini. Tukakuja kwa NAK, tunajua Raila alifanya nini. Tukakuja kwa Pentagon, tunajua Raila alikuwa na wenzake na akafanya nini. Tukakuja kwa CORD, tunajua ni nini ilifanyika. Na hii ya NASA ningependa kumquote Wetangula akisema ya kwamba the divorce is noisy and messy. Raila wakati wake umefika wa kurudisha mkono. Mimi kama ANC tushajipanga, kura tunaziomba, na Matungu hii kura ambayo inakuja ya Matungu, hizi by elections zitamweleza Raila ya kwamba Musalia Mudavadi hamuhitaji kamwe kwa kuomba kura Kenya mzima.
Naam.
Tutatembea hii safari na nina uhakika akuwepo akose kukuwepo, safari itatimika, na kwa mara ya kwanza tutajua ni nani amekuwa akiharibu kura.
Naam. Asante sana Biketi. Buda Boss kwenye Twitter anasema maoni yangu safari hii acheni Mudavadi apeperushe bendera ya NASA. Nina imani akiamua hivyo bila shaka ni wengi watakao muunga mkono. Mwingine hapa anasema wana haki tena. Huyu ni Willy Mausa anasema wana haki tena sana. Honorable Raila anafaa kukumbuka kuwa risasi haikupata shabaha, hivyo ni nafasi yake haina ladha kufikia sasa, aunge mwingine mkono. Nitasoma ujumbe wa mwisho mtazamaji kuhusiana na hili. Cindy anasema hapana, wakati baba Raila aliwahitaji walimtoroka dakika ya mwisho, na wakati huo walikuwa wote na mapepo. Sasa mapepo yalitoweka, baba akatulia, hivi sasa akili zake ziko kwa BBI. Naam, asanteni sana Bwana Kioko na Biketi kwa kujiunga nasi siku ya leo kwenye taarifa za leo mashinani. Vilevile mtazamaji nasema ni asante sana. Huo ndio mwisho wa taarifa zetu kwa siku ya leo. Kwa mengi zaidi na hasa upigaji wa kura ya BBI kwenye mabunge ya kaunti, Michelle Ngele atakuwa anaingia uwanjani kukupasha mengi zaidi na kukujuza ni kaunti zipi zingine ambazo zimeweza kupiga kura hoja hiyo katika bunge. Mimi naitwa Nicholas Wambua, panapo majaliwa naomba tukutane siku ya kesho mwendo wa saa 5. Siku njema.